Mwaka 2024 ni wa tofauti sana katika career ya ALIKIBA kwa sababu tayari sasa hivi ni rais wa media akiwa anamiliki chombo cha habari Crown Media, radio pamoja na TV. Radio ishaanza, TV itakuja soon bila shaka, lakini Ijumaa hii ameandika historia nyingine kwa kuingia makubaliano kuwa balozi wa benki ya STANBIC, tukio ambalo limefanyika pale Serena Hotel. Ndio hivyo ametangazwa kuwa balozi wa benki kubwa kabisa barani Afrika, ambao wao wenyewe wanajinadi kwamba ni Africa's largest bank, wakiwa chini ya ule mwamvuli mkubwa kabisa wa Standard Bank Group. Yeye ndo anakuwa balozi wa hapa Tanzania. Na wakati naangalia huu uzinduzi na vitu kama hivyo, yeye kutangazwa kuwa balozi, nikawa nimefikiria kwamba sasa hivi akiwa na media ana power zaidi, kwa sababu hata ukiangalia coverage ambayo imefanywa ingekuwa ni ndogo sana kama asingekuwa na media ama angetegemea media zingine zimsupport. Lakini ukiangalia, japokuwa media yake ndio inakuwa, lakini the coverage ni kubwa sana, kitu ambacho amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sio kila msanii anatakiwa awe na media, lakini unaona wale wenye media zinavyowasaidia. Mfano mkubwa ni Diamond, ambavyo media yake inamsaidia hata kama akipata ubalozi, namna ambavyo inamsaidia pia kupush events na uzinduzi na mambo kama haya. So hiki ni kitu ambacho pia ALIKIBA sasa anayo, ana hiyo power ya media kwamba hata kama akiwa balozi inakuwa ni uhakika kwa client wake ama kampuni ambayo anaitangaza au aliyoingia nayo makubaliano, inakuwa na uhakika wa kupata coverage zaidi, sio tu kwenye peji yake binafsi, lakini kama media sasa. So hii ni kitu ambayo Ali amekiongeza katika brand yake mwaka huu, kuwa na media, na yeye kama ni msanii mkubwa inakuwa ni rahisi zaidi kupush vitu kama hivyo. So Ijumaa hii ndio hivyo ametangazwa kama balozi wa STANBIC. Hizi ni baadhi ya video ambazo ndio hivyo, ilikuwa shangwe tu na kaburudisha pale na live band.
Kwa uchache kabisa, tunao furaha kuweza kukubali kwa ALIKIBA kuwa brand ambassador wetu. Nimeambiwa ni balozi wa chapa, hicho ndio Kiswahili fasaha. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini why tuliamua kushirikiana na ALIKIBA? Kwanza, tunamuona anaendana na malengo yetu. Kwenye branding, watu wa branding wanaelewa kwamba unapotafuta ambassador unatafuta yule mtu ambaye unaonana kwamba ni brand ambayo Tanzania ni kwetu na tuko kwa ajili ya ku support Tanzania. So Tanzania is a home, we drive our growth. That's our motto. Lakini pia ni mpambanaji kama alivyosema, na miaka miwili iliyopita tulizindua huduma yetu kwa ajili ya wapambanaji kuweza kufikisha huduma za benki za STANBIC, na tunaamini kabisa Bwana ALIKIBA atatusaidia kuweza kwa uendelezo mkubwa zaidi. Lakini pia sasa hivi mnaona mabango ya mawakala kila mahali ukipita, tupo popote ambapo wateja wetu wapo.
Ehe. Aha. Nilimwambia sile yalikula kavimba kaja, mtoto mzuri hajeza na yule jamaa mwenye mahela kaniacha na njaa, mwenye mataa sema yeye akaniacha nalia na aliwa leo nalia. Ehe. Ona yule aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi,